Haya, Mheshimiwa Spika, mimi yangu labda nizungumze tu mambo ya gavana wa Nairobi. Niko tu kwa mada moja, mada ya gavana wa Nairobi. Mheshimiwa Spika, mimi sitaki kuzungumza mambo mengi juu hii mambo mengi sitaweza kuieleza zaidi. Nikizungumza mambo ya Nairobi itakuwa rahisi kueleweka. Na mwenye kuleta hii mada ya gavana wa Nairobi, Mheshimiwa Spika, ningetoa makosa moja. Mambo ya gavana wa Nairobi angeileta ikiwa yote, si baina ya Babu Owino na Tim Wanyonyi. Na last time kwa election iliyopita nilikuwa nasema kama kuna makosa yenye mimi naweza fanya kama mtu wa Kenya Kwanza ni kusupport huyo senator mwenye alikuwa anasemekana ni super senator. Leo hii ndio gavana wa Nairobi. Huyo ndio mwenye amerudisha Nairobi kurudi nyuma. Mheshimiwa Spika, kama mtu anajua uchumi ya Nairobi, economy ya Nairobi, GDP ya Nairobi inafanana na Rwanda. Kwa hivyo kuchagua gavana wa Nairobi ni sawia na kuchagua rais mwingine. Mheshimiwa Spika, mimi naangalia naona Nairobi itakuwa na mgawanyiko mara nne. Itakuwa na watu wanne wanasimama gavana wazito. Mtu wa kwanza atakuwa ni Babu Owino. Mtu wa pili atakuwa ni Tim Wanyonyi. Mtu wa tatu atakuwa ni huyu gavana yuko Sakaja. Mtu wa nne atakuwa ni Gakuya. Watakuwa watu wanne wenye wanasimama kiti ya gavana. Kwa hiyo watu wanne, wawili watapewa tiketi na chama, wawili watanyimwa. Na wenye kunyimwa tiketi already tushawaona. Mtu wa kwanza mwenye hatapata tiketi ya ODM itakuwa Babu Owino. Mtu wa pili mwenye hatapata tiketi ya UDA itakuwa ni Gakuya. Na hao watu wawili ndio wako na ngome kubwa yenye iko na wapiga kura wengi Embakasi. Wataleta kura, watakuja kupigania kiti ya ugavana pengine na independent. Uzuri yenye iko na hao watu wako na wafadhili. Leo hii Babu Owino, Nairobi iko na kabila mbili zenye zinafanya biashara mzito. Moja ni wa Somalia, wengine ni wa Kikuyu. Leo ukitoka uende Siaya utapata Babu Owino akiwa juu ya gari. Leo ukitoka uende Migori utapata Babu Owino akiwa juu ya gari, akizunguka taifa nzima akipiga siasa. Wewe unajiuliza hiyo pesa inatoka wapi? Ameanza siasa ya presidential na bado hana, ukiangalia unaona hana hiyo pesa. Babu Owino anatoa support kwa wafanyabiashara fulani na ni jamii ya Wasomalia. Gakuya pia yeye anatoa pesa mahali fulani ya siasa kwa jamii ya watu wa Mountain. Hao watu wawili ndio watakuwa na uzito ya kiti ya gavana ya Nairobi. Hao watu wawili ndio watakuwa kwa mng'ang'ano ya Nairobi. Wakati hao watu wawili wengine watapewa tiketi za chama, mimi nina uhakika watapewa tiketi za chama, lakini hawatakuwa na nguvu Nairobi. Watu watakuwa na nguvu Nairobi. Kwanza siasa, nguvu ya siasa ni pesa. Gavana wa Nairobi atakuwa na pesa kwa sababu tayari atakuwa ametupora Nairobi. Lakini leo watu wa Nairobi wako na uchungu na hiyo uporaji yake. Ndio ukiona akienda Kibra, watu kwa uchungu yao wanamrushia mawe, wanamrushia mawe kwa sababu wamechoka na service zenye anawaahidi badala ya kuwafanyia, au walikuwa wanataka mfanyikazi, si mtu wa kipindi. Sasa watu walikuwa wamechoka. Ni hayo tu.